Naam, mtazamaji wa TBC1, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Jicho Viwanjani, na karibu basi katika kipindi hiki ambacho kinakupa fursa ya kuweza kumfahamu mwanamichezo wako kwa undani zaidi, kumfahamu mafanikio ambayo ameyapata, changamoto ambazo amezipitia mpaka hivi sasa, lakini nzuri zaidi ama mbali zaidi ni kwamba unafahamu pia yale ambayo pengine huyafahamu mchezaji huyu anapokuwepo uwanjani. Leo hii tupo katika uwanja wa Toto Tundu ambao upo Tabata Segerea hapa jijini Dar es Salaam, na tunazungumza na mchezaji wa timu ya taifa ya zamani ya Tanzania Taifa Stars pamoja na Kilimanjaro Stars, timu ya taifa ya Tanzania Bara, lakini vile vile amevichezea vilabu vingi tu vya Tanzania Bara, ligi kuu soka Tanzania Bara, klabu ya Simba, JKT Ruvu pamoja hali kadhalika pamoja na timu ya Mtibwa Sugar, bila kusahau vilabu vingine vingi, vingi zaidi. Na huyu si mwingine ni Mussa Hassan Mgosi. Bila shaka ukisema jina hili utakuwa unamfahamu kwa uzuri zaidi. Mussa, mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Salama kabisa.
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana.
Mungu atuwezesha tuendelee kuwa wazima, nimefurahi kukutana pamoja.
Nami pia tumekuja leo kwenye uwanja wako nyumbani wa Toto Tundu.
Asante sana. Naam, karibuni sana.
Basi mtazamaji, sauti unavyozisikia hizo ni vijana wake wa timu ya soka ya wanawake ya Simba Queens ambao wanafanya mazoezi katika uwanja huu wa Toto Tundu, na basi tuweze kuzungumza naye kuweza kufahamu kwa undani zaidi Mussa Hassan Mgosi kuhusiana na namna ambavyo alivyoanza soka mpaka hivi sasa. Mussa, labda tuanze tu kwa mbali zaidi, namna ulivyoanza soka. Wachezaji wengi wa soka wanakuwa wanaanza wakiwa wadogo kule, wanaanza kucheza kwenye hizi timu za mtaani. Unajua kwa sasa pengine unaweza kusema academy, lakini zamani pengine academy kipindi kile cha kwetu hazikuwepo, ama sio? Na wewe ilikuwa hivi hivi, ulianzia shuleni au ulianzia mtaani?
Kikubwa mimi kwanza nashukuru Mungu kwa maana familia yangu ni familia ya mpira. Kwa maana tumerisi kutoka kwa mzee wetu ambaye mzee Hassan mwenyewe alikuwa ni goalkeeper wa Coastal Union, baadaye African Sports kipindi wako Tanga huko. Lakini pia kaka zangu ambao wamenitangulia wamekuwa wakicheza mpira, kwa maana tukiwa wadogo tunakwenda kuangalia mazoezi yao kwenye mechi zao, tunapanda magari, tunadandia kwenda kuangalia mechi zao. Kwa maana nimetoka katika familia ambayo wamecheza mpira. Kwa chimbuko langu mimi nafikiri ni kurithi kutoka katika familia yangu. Kwa ile kuanza kabisa mpira nifikiri nilikuwa darasa la 4 primary. Kwa maana katika timu za mtaani za watoto hizi tukicheza kwamba tunatoka shule labda saa 10 kipindi hicho, ukifika sehemu ya uwanja hivi watu wazima wanacheza mazoezi kule ambao ndio kaka zetu ambao watangulia, lakini kuna viwanja vidogo vidogo ambavyo tunasema chandimu sasa hivi wanasema, kwa maana tunaweza pekua pekua pembeni ya nini ya uwanja ule mkubwa. Kwa maana taswira ya kucheza mpira na kujua kipaji changu kabisa ilikuwa niko darasa la 6 mwaka 96, ambayo niliweza kuchaguliwa katika mkoa wa Kilimanjaro mashindano ya Mitashumta ambayo tulicheza kimkoa, tukachaguliwa timu za wilaya, baadaye wilaya zikacheza tena tukachaguliwa timu ya mkoa. Kwa katika taswira zote hizo kwa nilifanikiwa kupita na paka kuwakilisha mkoa mwaka 96 ambayo kitaifa ilifanyika Arusha. Kwa nilikwenda nikacheza kule, lakini kibaya zaidi wakati tunakwenda kwenye mashindano hayo wazazi hawakupenda kwa sababu ndio kipindi ambacho nipo darasa la 6 kwenda darasa la 7 ambapo takiwa niwe serious kidogo na shule na nini. Kwa maana wazazi hawakufurahishwa na vile unakwenda huko saa michezo ya shule, lakini nafikiri sio wakati wake. Kwa maana tumekwenda kama wiki hivi tumefika Arusha, lakini bado simu zikawa ni nyingi sana na nini. Kwa nikacheza mechi moja tu ya kimkoa, ikabidi nirudi Kilimanjaro kwa maana bwana nafasi yangu nafikiri mtu mwingine naona kidogo nyumbani bado hawajakuwa radhi kwa kipindi hichi mchezo mpira.
Simu nyingi za wazazi hazikunyong'onyesha kukuvunja moyo?
Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba wao ni support yangu mimi, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nakifikiria kwa kipindi hicho nilikuwa nasema kwamba hawataki nifanye kile ambacho nakipenda, au labda kufanya vile ambavyo kaka zangu wanakifanya au baba yangu mwenyewe alishakifanya. Lakini kipindi hicho nilikuwa nasononeka na kusikitika. Lakini kikubwa kwamba nilichokuja baadaye sasa kupevuka na kupata akili ni wazazi kwanza, ambaye aliniambia kwamba mpira mimi nimecheza na nafahamu kila kitu cha kwenye mpira. Lakini vile vile kaka zangu wawili ambao wamecheza mpira pia vile vile walikuwa wananiambia kwamba na mpira ni kipaji ambacho tumejaliwa tunacho, lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuwa na time yake. Usije kuona kuna mtu anakubana sana nafanya hapana. Kwa maana hii darasa la 6 ikishapita, irudi darasa la 6. Hapo nakuwa ushafanyaje? Umeshapita. Concentrate kwanza mpaka kufika darasa la 7 ufanye vizuri, alafu ndo uendelee na vitu vingine ambavyo vipo kwa wakati ule ambao uliopo.
Sawa sawa. Unakumbuka pengine wale ambao ulichaguliwa nao katika kipindi cha kile cha UMISETA mwaka 96 kwenda kule Kilimanjaro kwenye mashindano ya Arusha, mashindano ya shule za sekondari hizi, ambao pengine sasa ulikuja kucheza nao pia baadaye? Unawakumbuka hata mmoja mmoja, wawili tatu?
Kipindi cha UMITASHUMTA kwa mwaka 96 huo, maana sikuweza kufanikiwa kuwa na organize ya watu wengi, lakini katika mkoa pale wengi ambao walikuwepo, lakini kibaya au kizuri, so wengi ambao walifikia madaraja ambayo nimefikia mimi, kwa maana kila mtu alikuwa na bahati yake. Waliokuwepo wameishia daraja la pili, daraja la kwanza katika timu zao ambazo walikuwa wanacheza. Lakini mwaka 97 tena bahati inaangukia tena kuchaguliwa katika timu tena ya mkoa, kuwakilisha mkoa kwenda kwenye mashindano ya UMISHUMTA ambayo walikuwa wanachezea Iringa. Kwa kuwa tuliondoka kama kawaida timu ya mkoa na ilikuwa ndio darasa la saba, lakini leka tu kidogo ununda kidogo, lakini mwalimu wetu wa michezo ambaye ndio anawasiliana sana na mzazi wangu. Kwa hiyo nilimwambia tu bwana, sababu ni mwaka wa mwisho na nisipocheza mashindano haya ya shule za msingi nitachezea wapi tena? Jaribu kipindi ambacho tunakwenda kwenye mashindano badilisha line ili nisiweze kupata kidogo haya mawasiliano ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo mwalimu alifanya hivyo na nikafanikiwa kwenda kucheza mashindano Iringa. Nimeenda Iringa kwa tunakutana na watu kama ambao ni wakina Kaseja, wakina Tito Andrew, wachezaji wakina Amri Kiemba, wakina Chesido ambao wamecheza Yanga hizi Simba, tumecheza nao wengine Moro United, tumecheza nao kwa maana tumefika kule ndio kipindi ambacho pia tulimkuta mkuu wa shule ya Makongo Idi Kipingu, ambapo anasaka vipaji vya watoto ili kuja kuwaleta Makongo na kusoma pia kuendeleza kipaji vyao vya mpira. Kwa hiyo nilikuwa ni mmoja ambaye nilibahatika kufanya kitu kama hicho, kuchaguliwa katika taswira hiyo ambayo tulikuwa tumefanya kipindi hicho. Kwa hiyo nilipata bahati ya kuchaguliwa, kwa hiyo ni faraja kwangu sasa kwamba narudi na kitu nyumbani, hata kama wazazi wananitafuta kwa wananizuia, lakini narudi na kitu ambacho bwana nimepata kuchaguliwa kwenda kusoma sekondari bure kwa ajili ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo nirudi nifanye mtihani wangu nimalize, nimefaulu sijafaulu, lakini tayari nimeshapewa nafasi ya kusoma sekondari bure kwa ajili ya kipaji, lakini vile kuendeleza kipaji changu. Nimekwenda nyumbani tukafanya mtihani wa darasa la saba, nilifanikiwa kufaulu, lakini kwa sababu tayari niko na opportunity ya kwenda shule ambayo ni sekondari, ambayo pia kuna kipaji ambavyo vinakuzwa, kwa hiyo nikasema niachane na kwenda form 1 katika shule za serikali, niende nikasome private ya jeshi ile ambayo ni Makongo, lakini pia nikiendelezwa katika mpira. Kwa hiyo mwaka 98 nikaanza form 1, 99 niko form 2, nikafanikiwa pia kuchaguliwa timu ya taifa ya vijana ya miaka 17 ambayo tulikuwa tunakwenda Nairobi kucheza. Tulikuwa wachezaji wengi sana ambao tumekutana UMISHUMTA, ndio ambao nimewataja kina Kaseja, kina Amri Kiemba, wakina Tito Andrew, wakina Makoe, shule ilikuwepo na kina katibu wa TFF huyu Wilfred Kidao, walikuwepo kina Benadari Saidi, walikuwepo kina Pawasa, wachezaji wengi sana, sababu ndio ilikuwepo mwamko wa ni taswira ya vizazi vya mpira vinatokea Makongo. Kwa hiyo tunakuta kaka zetu hao ambao walikuwa form 5, wengine form 4, wengine form 3, tukaendelea nao katika mazingira yale. Kwa taswira ya mpira ambayo sasa ikaendelea sasa kuwa, kwa maana sasa nalipwa hela kwa ajili ya mpira ni hiyo mwaka 98 ambayo nilikuwa form 2, 99 ambayo nilikuwa form 2, kuna chaguliwa timu ya taifa ya vijana ya 17, tunakwenda Nairobi, kwa maana sasa tunapewa dola 50 50, tunapanda ndege tunakwenda katika mashindano ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya vijana. Kwa maana kwa ni taswira yangu pia kwanza, na pia kusema sasa kwamba mpira unataka kulipa nasoma, lakini kumbe kichi nilikuwa nacho kinaweza kufanya mimi iwe kwamba ni maisha yangu, lakini kinaweza kwamba nikaitumikia taifa langu. Kwa ni mwaka 99. Kwa nashukuru Mungu kuanzia hapo katika mlolongo huo sikuweza kusafa sana katika mpira, sikuweza kuhangaika sana kwenye mpira, na nafikiri bahati yangu ilikuwepo. Kwa ni mimi mwenyewe katika juhudi zangu kwa nazifanya zikanifanikisha kufanikia yale ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa ni hayo ambayo ni makubwa, kwa maana tulipoanzia na mpaka hapo mwaka 99 nilipochagua timu ya vijana. Kwa nilikuwepo katika mlolongo huo wa kucheza mpira na kuwepo katika mienendo ya mpira.
Sawa sawa. Mara ya kwanza Mgosi unachukuliwa sasa kutoka huku kwenye shule ya sekondari na kuweza kuingia kwenye Premier League, ligi kuu soka Tanzania bara. Ile kwako ilikuwa na furaha gani? Ama nyumbani pia wale pamoja na wazazi kusema bwana huyu kijana tulikuwa tunamzuia, tunambania kidogo, lakini sasa ubishi wake pia ndio umesaidia kuweza kumfikisha hapa alipo.
Naam. Mimi kitu cha kwanza kabisa ile dola 50 ambayo nilipewa sikuweza kuichange, sikuweza kufanyaje, nilihifadhi mfukoni kwangu. Tumekwenda wiki mbili kucheza mashindano Nairobi, tumerudi, tumeendelea shule pale mpaka tunafunga temu ya kwanza mwezi wa 6, tunapewa likizo za kwenda majumbani. Kwa maana nikaambia mzazi wangu anitumie nauli. Kwa hivyo nitumia nauli, tumekwenda malikizo, na kipindi hicho niliondoka na Juma Kaseja kwa sababu kwao alikuwa ni Kigoma.
Kwa kwenda Kigoma ilikuwa ni mbali na nauli kipindi hicho ni kikubwa sana, na pale shule imefungwa, na kwa sababu nilikuwa naye karibu toka tunacheza mashindano ya shule za msingi kule, alikuwa ni rafiki yangu ambaye mimi nilivutiwa na kipaji chake na yeye pia alivutiwa na kipaji changu. Kwa hiyo tukawa ni marafiki toka huko, tulivutana na Makongo. Kwa nikawa sasa urafiki na undugu kaendelea kwa hapo, kwa maana sasa kuna likizo ambayo ilikuwa imetokea, nikaenda naye Kilimanjaro. Kwa sasa kumbe na yeye ile 50 yake alikuwa nayo mpaka tunakwenda Moshi. Kwa wakati usiku hakuna mtu aliyechange.
Hakuna mtu aliyechange.
Kwa usiku bwana anambia bwana tumechagua timu ya taifa na nini, lakini kitu ambacho nimekipata bwana leo dola 50 chukueni kama zawadi kwenu, kwa maana kuniendeleza katika vile ambavyo kumehitajika, lakini kunitunza mpaka hapo nilipofikia. Kwa nafikiria huku mbele napozidi kwenda, na imani hichi ndio itakuja kuniinua katika maisha yangu mimi, lakini pia kuinua familia yangu, lakini pia wadogo zangu ambao watakuwa pia wanahitaji msaada. Nafikiri nikiconcentrate na hili na swala la shule, kwa sababu nipo sehemu salama na uwezo wa kusema kwamba Waswahili wanasema butua waokoe wenzako. Kwa maana nilisema kwamba nitapigania maisha yangu, nitapigania kipate ili niweze kupata, niweze kusaidia familia yangu, lakini vile vile nijiweke katika taswira ambayo kwamba nategemea mpira ambao ndio kazi yangu inaendesha maisha yangu.
Sawa. Maisha ya ligi kuu yakoje kwa upande wa kuanzia vilabu JKT Ruvu, Mtibwa Sugar, Moro United, Simba hatimaye, kwako wewe yakoje?
Yaani kwangu mimi nasema tu kwamba sijui ni Mungu alikuwepo na mimi, lakini bahati, lakini kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi niko form 2 tayari Simba wanigombania, tayari Yanga wanigombania, tayari JKT Ruvu wanigombania. Kwa maana mashindano yale vijana ambao tunacheza, lakini vile tukiwa shule kwa tunatoroka kwenda kucheza ndondo timu za Uswahilini, sijui vijana Ilala, tulikuwa tunacheza sijui Muogo ya wapi, daraja la tatu zile IPP tumecheza sijui timu gani, timu daraja la tatu. Sasa watu wanaonifuatilia kule wanakuwa wanapendezwa na kile ambacho nakifanya, lakini mwisho wa siku ilifika mwaka 2000 nipo form 4, kwa maana Simba alinichukua tukaenda kucheza mashindano fulani kwa za friend match na Bandari Mtwara. Hiyo mechi Simba aliandaa kwa maana kuna mechi ambayo alicheza jana yake, leo sasa kuna wachezaji ambao hawajacheza ile mechi waweze kucheza na hiyo Bandari, sio kopo ni kombe la nini. Kwa maana sasa wale ambao walikuwa hawajacheza ile mechi walikuwa pungufu. Kwa wakatafutwa vijana wa kuweza kujazilia kuwepo kwa ile timu ili wacheze ile mechi iweze kumalizika. Kwa hiyo kipindi hicho simkumbuki kiongozi alikuwa na nani, kwa alikuja shule akanitajia majina ambayo nilikopo mimi, Akilimali Yaya, Amani Mbaruku na William John, ambao tulikwenda kuungana na wachezaji wa Simba kwenda kucheza friend mechi na timu ya Bandari Mtwara kama sikosei. Sasa kitendo cha kwenda kwenye ile mechi tulipewa nafasi na tukafanya vizuri. Ndio kipindi hicho Simba wanasema nao pia wanaandaa Simba B. Kwa nilipata bahati ya ile mechi na watu wengi walivutiwa na mimi, lakini bahati kubwa ambayo ilikuja pia kwa kipindi hicho ni kuweza kusajiliwa Simba. Sasa kutoka hapo mwaka 2000 nisajiliwe Simba na mimi niko form 4, niko ni mdogo sana. Lakini mtu mwingine ambaye aliniweza kunifariji kipindi hicho alikuwa anaitwa nani, Masamaki kama sikosei jina lake, Sambodi Masamaki, alikuwa mchezaji wa Mtibwa, akawa mfungaji bora, akaja Simba. Kwa aliweza kunisaidia kipindi ambacho nakwenda kusajili Simba nikiwa mdogo. Kwa nilikutana naye kwa sababu alitoka mkoa wa Kilimanjaro, kwa anifuatilia na mimi. Kwa hivyo kutana naye pale akaniambia, mdogo wangu unajua mpira, lakini kwa sasa hivi mimi nafikiri bado kuja timu kama hizi. Wakati wakina Kilimali, wakina Amani Mbaruku wameenda ndani kwenda kuongea na viongozi kusaini, kwa mimi nikarudi nyuma sasa nikae kwanza nimsikilize huyu kaka. Nikamwambia tangulieni afu mimi nitafuata. Sasa Utama Samaki ndo akaniambia, unafahamu uwezo wangu ulivyokuwa msimu wa mwaka juzi nilikuwa mfungaji bora, lakini leo hii nimekuja Simba sikupata nafasi hivi, nimecheza nimenini, lakini naona kama ni msimu ambao naweza nikaachwa Simba. Sasa mimi na uwezo wangu naachwa leo niko hivi. Afu angalia timu ya Simba jinsi ilivyokuwa, alafu kwa udogo uliokuwa na wewe uje usajili Simba. Kwa nakushauri kama kaka yako, nenda kamalize shule kwanza. Ama swala timu ya kubwa hizi achana nazo, kama ipo itakuja tu. Kwa hiyo iliniingia na kipindi nakwenda kule nikopo sina nalo, sasa tumechukuliwa kwenye gari, twendeni mkasajili. Nikamwambia ni sawa nachokizungumza na kusikiza vizuri kabisa. Na mimi mpira upo katika damu na ina maana kufanya hivyo, lakini pia nashukuru Mungu katika kila sekta ambayo napitia watu wananiona wanavutiwa na mimi. Lakini sasa hapa mimi nataka nirudi shule ili niwakimbie kabla sijaingia humu ndani. Lakini mimi nauli sina. Kwa alitoa shilingi 2000 akanipatia mimi. Kwa nikatoka posta nikaondoka nikarudi shule. Sikusaini. Sasa wenzangu wanarudi, bwana vipi yule kiongozi alichukua, mbona uliondoka? Kama nilipigiwa simu kwa matatizo, yule bwana nilikuwa nakaa naye sijui Masamaki pale, nikaongea na shule huko, lakini kipindi kidogo anakasirika mimi kuondoka. Alafu na sababu ni form 4, nimeanza concentrate na shule nimalize, alafu nitakuja kucheza tu hizi timu.
Kwa hiyo nikaishia pale. Kwa nimerudi shule sasa katika kuendelea kipindi cha form 4, hizi timu za vijana bado tunaitwa, timu ya taifa ikiitwa tunachagua wachezaji kama 15 ambao tunatoka Makongo tunajiunga na timu kubwa ya taifa, tunafanya nao mazoezi kwa ajili ya kujiendeleza zaidi. Kwa hiyo ilipofikia kipindi ambacho namaliza form 4, JKT Ruvu walikuwepo daraja la kwanza. Wameenda kucheza Kigoma huko katika kituo chao, ikatakiwa wacheze nane bora, kwa wakafaulu kupita katika zile nane bora. Kwa sasa kipindi kwa maana sasa wanataka kuongeza nao wachezaji ili wapande ligi kuu katika hiyo nane bora. Kwa hiyo katika kipindi cha usajili nao pia wakaja shule, kwa sababu mkuu wa majeshi kipindi hicho alikuwa anaitwa Makame sijui nani kama sikosei, kwa kipindi hicho aliongea na mkuu wa shule Kipingu kwamba anahitaji watoto wa shule kuweza kumsaidia kuipandisha timu ligi kuu. Kwa katika majina aliyokuwa nayo na mimi kwa jina langu lilikuwepo, wakina Amos Juma wale, wakina Geda, kabidi wote twende tukae kujiunga JKT kwa sababu ni amri kutoka kwa mkuu wa shule. Kwa hiyo tunakwenda tunacheza ligi, baada ya mechi tunarudi shule. Kwa hiyo nilifanikiwa kufanya vizuri na msimu ule JKT ikapanda ligi kuu. Lakini vile vile sababu nimeshamaliza form 4, kipindi hicho tunacheza watapanda ligi kuu na wale walishatuahidi kwenda jeshini kufanya mafunzo na kuingia katika jeshi, lakini kazi yetu ni kucheza mpira. Kwa msimu unaofuata ambao wamepanda ligi kuu nikasajili kabisa JKT Ruvu. Tuko tunaendelea. Tumecheza mpira raundi ya kwanza imekwisha ligi kuu, tukachagua wachezaji wote kwenda depo. Kwa tukaenda depo ya jeshi, tukafanya mafunzo yote miezi mitatu, tukarudi, ligi ishaendelea, wakala matokeo tumaliza kama mechi 4 za mwisho hivi, kwa sababu tulizuia depo kurudi kumalizia ligi. Kwa msimu ule tukumalizia ligi vizuri, lakini walibaki ligi kuu. Kwa mafunzo ya jeshi tukamaliza, lakini kwa bahati mbaya tukupata ajira kwa kipindi hicho. Kwa tuka mafunzo ya kijeshi tayari hapo, na wanasema ma service, kwa maana mishahara tunalipwa, lakini vile kwenye mpira pia tunalipwa. Kwa msimu wa pili tena kabla ya ligi kuanza, depo likafunguliwa ambapo wanafanya Dodoma Makotopola. Tukaambiwa tuenda kupiga refresher miezi miwili, ajira ikishatoka sisi turudi kwenye timu. Lakini vile vile tukaenda tukafanya depo, kabla miezi miwili kuisha tukatolewa tena kwenye depo tukamalize nini, ligi inaanza. Kwa hiyo tukaenda tukamalizia ligi. Kwa hiyo kule ajira naye kutoka kwa sababu hatukumaliza kozi nzima. Bana, subirini mwezi wa 6 ikianza kozi nyingine mtaenda mtapiga refresher mwezi mmoja muweze kupata ajira. Kwa hiyo tukaendelea kwenye ligi tukafanya kile ambacho kinahitajika, tukamaliza ligi, msimu umekwisha. Kwa mwakani tena tukaenda tena depo ambayo ilikuwa ni Mafinga. Tumeenda depo kwa tumaliza kila kitu kupiga depo, imebaki wiki moja sasa kupass out, maana mambo yote tumeshayafanya. JW kipindi hicho JKT sasa kana kwamba hawaajiri wao. Ajira ipo JW, kwa maana wao ndo wanatoa ajira. Kwa maana watu wa JKT wanakata majina yao yanakwenda kule ndo wanapata ajira. Kwa hiyo kuna utata tena, JW akasema wachezaji wote wakipata ajira swala JKT hawapo. Watapangwa katika vikosi vya JW, kwa maana masuala ya mpira hayo hawafanyi, hawafahamu, hayawahusu. Sasa na sisi tupo krimu nzima ya timu kama wachezaji 14 hivi ambao tupo kule. Kwa mkuu wa majeshi akasema da, hii ni kazi. Hebu watoke huko wapande upande wa JKT kwanza, alafu yeye atafanya mpango kuomba nafasi ya watu wao ili kufanyaje kuweza kuajiriwa. Kwa basi tukatolewa ndani ya wiki moja. Asa ndani ya wiki moja kuna Mtibwa, kuna Simba, kuna Yanga walikuwa wanahitaji kwa kipindi hicho kwa 2003. Kwa wakati nipo kule tena tumetolewa ile wiki moja, nikaona da, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu tunapiga depo afu bado kumalizia malizia mara inaingia ile. Bado kumalizia malizia mara inaingia hii. Nikaambia wenzangu bwana mimi naondoka leo. Kwa nilikuwa na chat na kina Meki, wakina Kaniki, wakina Monja Liseki, wakina Zuberi Katwila ambao walikuwa Mtibwa kipindi hicho, wakina Geoffrey Magoli. Kwa maana sasa wale nikamwambia bwana huku naona kama nimeshaka inatosha. Kwa hiyo nafikiri kama itawezekana ongeeni na bosi wenu, mimi nije timu yenu. Nataka nifanye kazi sasa hivi masuala ya jeshi niweke pembeni. Lakini kwa sababu niko Mafinga na wao walikuwa njiani wanakwenda kucheza mechi Mbeya. Ilipofikia kesho yake sasa maana kuondoka mchana inashindikana, sasa mimi natoroka jeshini. Kwa maana niliwaaga wale wenzangu ni saa 10 usiku. Kwa nikaamka, nikavua mavazi yao nikayaweka pale. Basi nikatoroka. Nikakaa Mafinga pale mpaka kwenye saa 6 ndo anapita Mtibwa kwa maana ya kuweza kunichukua niende nao Mbeya. Kwa nikaingia kwenye gari yao, nikosa, walifurahi, wakashangilia na nini. Kwa bado niko mdogo, lakini kwa sababu tayari nilikuwa na mazoea ya wachezaji wengi ambao tunakutana nao timu ya taifa, ambao timu ya taifa ikiitwa na sisi wadogo tunaitwa kwenda kupata changamoto na kujifunza zaidi. Kwa maana sikuwa mgeni katika ile timu. Kwa maana walinipokea vizuri, nikaenda nao mpaka Mbeya, walicheza mechi, walishinda goli 1, tukarudi Morogoro. Nikapewa nafasi ya mazoezi, nikafanya nao mazoezi. Kwa Kwa baada hapo mashindano ya Mapinduzi yalikuwa yanaanza. Sasa huku napo JKT hakutaka kuniachia. Kwa maana sasa ni simu kipindi hicho kuna marehemu Meja Lema alikuwepo, ni mtu ambaye kwa anipenda, anifuatilia sana na hakutaka mimi niweze kuondoka katika timu yake kwa sababu nilikuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo inaniambia bwana, mpaka hapo ulipofanya nafikiri inatosha. Wewe mimi na uwezo wa kuandika barua, wewe rudi tu kambini kule mkapate ajira. Yani safari lazima mpate ajira. Nikamwambia sawa, basi mimi nikaendelea na Mtibwa vile vile. Tunaona mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, nikachaguliwa pia katika wachezaji wa Mtibwa ambao tunakwenda kule, bado sijasaini hapo. Kwa nafikiri ndio ilikuwa ndo sehemu yangu pia ya kuangaliwa katika mashindano yale ili niweze kwenda kusaini. Kwa nikaenda Zanzibar, mechi ya kwanza sikuweza kucheza, mechi ya pili niliingia nikafanya vizuri, nilifunga goli 2, lakini vile vile tulitolewa kwenye robo finali kama sikosei na timu ilikuwepo kipindi hicho wanaitwa timu moja ya Zanzibar ilikuwa maarufu Miembeni, na walitoa robo finali. Kwa hiyo baada ya mashindano ya kuisha, nafikiri nilipewa mkataba na nikasaini Mtibwa. Kwa hiyo mwaka 2003 2004 nikawa nimechezea Mtibwa. Kwa wale wenzangu nao ambao nilikuwa nao jeshini sasa nao wakawa wamepata ajira. Kwa siku ambayo wanapata ajira, jina langu mimi lipo na naendelea kuitwa kwa sababu walikuwa wanaamini yule Meja Lema mimi siku yote nakwenda kujiunga na wenzangu. Kwa hiyo nimedumu katika maisha hayo kwa maana 2003 2004 nikacheza msimu mmoja ambao ulikuwa ni Mtibwa, lakini baada ya msimu huo pia Simba walihitaji tena. Kwa hiyo nikaona 99, 2000, 2001 mpaka 2004 tunakwenda huko Simba bado ananihitaji, nisipoteze nafasi. Kwa hiyo mimi nikasaini Simba kwa msimu wa 2004 2005. Kwa mazingira ya Simba ambayo niliyakuta, sikuwa mgeni kwa sababu pia nilivyokuambia, kwa maana kwa mpira wa Tanzania kipindi hicho wachezaji wa timu ya taifa wakiitwa na sisi tunaitwa.
Naye ulikuwa unakwenda.
Kwa hiyo napenda kuna nilikuwa nawafahamu kama kaka zangu, kuongea nao, kutaka kujua vitu vingi nilikuwa najifunza kutoka kwao.
Kwa hiyo wengi ulikuwa unawafahamu pia.
Lakini nilikuwa ni kijana mmoja ambaye nilikuwa sina makuu, maana nilikuwa napendwa na walotangulia. Kwa hiyo sikuweza kupata mtihani sana. Mtihani mkubwa ambao nilipata Simba wakati nimesajili sasa, nilikaa benchi raundi ya kwanza yote.
Nitaka nikuulize kwamba wakati haikuwa ngumu kwako wewe kupata namba ulivyoingia Simba.
Yaani katika sasa misukosuko na nini JKT nilifika moja kwa moja nikacheza, Mtibwa nilifika moja kwa moja nikacheza. Kwa nilipokuja Simba kwa kuna maisha tofauti sasa, sababu ndo timu ambayo ilikuwa imetoka kuwafunga Zamalek, imefika robo finali Champions League. Kwa maana mafaza wote na mastaa wote wapo Simba. Kwa maana ilikuwa ni ngumu mimi kuja kuingia moja kwa moja. Kwa baadaye nafikiri mwalimu ambaye nilimkuta pale alikuwepo ni Patrick Phiri na marehemu Zoisaba Tauzani ndio alikuwepo kwenye timu. Lakini kipindi hicho kwa maana Zoisaba ndio alikuwa amekaimu timu, Fili alikuwa na matatizo nyumbani, alirudi Zambia. Kwa muda mwingi nilikuwepo na huyo Zoisaba. Kwa tumeendelea na mazoezi kwenye mechi, mimi nakaa benchi pale, mechi inayokuja nipo jukwani. Nipo jukwani mechi 3 4, mechi labda ya 5 nakaa jukwani, nikitoka jukwani narudi juu.
Umecheza kwa mafanikio makubwa sana Simba na umefundishwa na makocha wengi Simba. Yupi ambaye unahisi kwamba alikubadilisha maisha yako ya soka kwa kiasi kikubwa?
Walimu wote wamepitia, kila mtu kafanya kazi yake, lakini mwalimu Patrick Phiri ni mwalimu ambaye alinitengeneza mimi kuwa Mgosi, alinitengeneza mimi kuwa na position sahihi ya kufanya kile ambacho nilichokuwa nacho. Kwa maana timu zote mimi nilikuwa sina namba mpaka tunafikia siku ya mechi kesho, mimi sijui naanza namba ngapi, kwa maana mimi kwanza namba 7, namba 8, namba 11, namba 9, kwa maana hizi namba zote za mbele nilikuwa nacheza.
Kwa Mtibwa, si JKT Ruvu, kote huko huna namba.
Kote nilikuwa sina namba maalum. Kwa mwalimu alikuwa ananiangalia na kufikiria vitu vingi kwa huyo mtoto. Kwa ilifikia kama mechi ya raundi ya kwanza imekwisha, kipindi hicho kwa mashindano ya Tusker ambayo anafanyika Mwanza 2006 kama sikosei. Ndo taswira yangu sasa ya kupata nafasi na kutambulika Simba na kucheza ilianzia huko, kwa maana kwenye ligi sikupata nafasi raundi yote ya kwanza. Raundi ya kwanza imekwisha, tukaenda mashindano ya Tusker. Kwa mashindano ya Tusker mechi ya kwanza sikucheza, mechi ya pili sikucheza, mechi ya tatu ndio imekuja kucheza ambayo ilikuwa ni nusu finali tena, ambayo anacheza Simba na Villa Squad ambao wana upinzani mkubwa sana kwa kipindi hicho timu ya Uganda ile. Kwa maana nilipata nafasi hiyo kutokana na mastreka yetu wawili ambao walikuwepo, kuna sijui kuna kitu gani kwa katikati, lakini kila mtu alikuwa anataka kucheza na mwenzake, kwa maana Machupa na mchezaji mwingine alikuwepo anaitwa Emmanuel Gabriel. Kwa maana walikuwepo hawako happy kucheza pamoja, sijui kwa kitu gani, lakini katika mgogoro huo mimi uniwezesha kupata nafasi. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa ni kubwa, ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwenye line hapo inatangazwa bwana Mgosi namba 10. Nikasema Kasema mechi zote za kina Mtibwa za kina nani hizi sikuweza kuwepo. Leo Villa, alafu anasema na wapinzani mashindano yalokwisha kwenye CECAFA sijui walifika fainali na Simba ikafungwa. Leo nusu fainali nacheza. Nikajiseti, kipindi hicho ndio sababu Taiza aliondoka akawa mwalimu msaidizi Julio. Kwa baada ya kikao pale Julio akaja ndani akamwambia Mgosi, unacheza mpira, mwalimu anakuamini, jaribu kutulia, fanya kile ambacho unastahili ili kuweza kuonesha. Mechi hii inaweza kukufanya wewe ukapata jina na ukawa vizuri zaidi, lakini mechi hii inaweza kukuharibia kwa sababu raundi ya pili tunakwenda ligi ikiisha hujacheza mechi yoyote utafanyaje? Utaachwa. Kwa hiyo jiseti, tulia, fanya kazi kama mazoezini kwa sababu walimu tumekuamini na wewe ufanye kazi. Line hapo iko vipi? Namba 1 fulani, namba fulani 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 fulani, namba 10 Mgosi. Mgosi inakuja tena mechi ya leo. Machupa yuko wapi? Sijui Kaniki yuko wapi? Sijui nani.
Nini malengo yako sasa kama kocha?